Karibu sana, tuangazie taarifa mbalimbali ambazo zimejiri na tuanze na hili ambapo wauguzi wako kwenye hatari ya kupoteza ajira baada ya utafiti kubaini kwamba asilimia 36 ya hospitali za ngazi ya 3 na 4 zimefuta kazi wahudumu katika muda wa mwaka mmoja tangu uzinduzi wa mamlaka ya huduma za afya ya kijamii SHA. Katika utafiti uliojumuisha hospitali 293 nchini, vituo hivyo viliripoti kuwa vimefuta kazi angalau wauguzi watano katika kipindi hicho, huku vingi vikisifia bima ya NHIF kwa kutoa huduma bora zaidi ikilinganishwa na SHA. Winfrey Owino na kina cha taarifa hiyo.
Ni mwaka mmoja tangu kuzinduliwa kwa mamlaka ya huduma za afya ya kijamii SHA na utafiti uliofanywa kwenye vituo 293, vingi vikiwa vya kibinafsi, unaonyesha kuwa asilimia 74 ya vituo hivi vinasifia bima ya awali ya NHIF kama iliyotoa huduma bora zaidi kuliko SHA.
We wanted to find out whether there has been any changes in the workforce, their employees, the type of employees. We wanted to find out if these facilities have had to borrow or take loans, or whether they have expanded or opened new facilities, or maybe reduced the number of services.
Mtaalamu katika sekta ya afya anatoa onyo kuwa hospitali za ngazi ya tatu zinazotoa huduma za wagonjwa wasiolazwa huenda zikalazimika kufungwa kutokana na kucheleweshwa kwa malipo. Anasema hadi sasa hawajapokea malipo ya mwezi Agosti na Septemba.
Hospitals that are facing the most dire threat of closure are level 3 hospitals. And level 3 hospitals are health centers. These are the main hospitals in our villages.
Katika utafiti huo, wafanyikazi wa afya wanalalamika kuhusu matatizo ya kiteknolojia na muda mrefu wa kuwasilisha taarifa kwa wakati, huku wengi wakionyesha kutoridhika na ushirikiano wa kidijitali. Hata hivyo, zaidi ya nusu ya waliojisajili walitumia SHA tu kwa malipo. Kulingana na utafiti huo uliofanywa kati ya Septemba 12 na 29, mzigo wa madeni ya NHIF ulisababisha kuchelewa kwa malipo ya wanaouza bidhaa za hospitalini na mishahara, kupunguzwa kwa huduma, huku vituo vingine vikikosa kutoa baadhi ya huduma.
Job opportunities in the healthcare sector since SHA began have actually shrunk. And when you look at the detail, which cadres of personnel were most likely to lose jobs, what we found out was nurses. Nurses were most likely to be affected because 36% of the facilities surveyed told us that they had laid off more than 5 nurses in the last 1 year.
Kwa jumla, ucheleweshaji wa malipo, uhaba mkubwa wa fedha, mzigo wa madeni ya NHIF umesababisha vituo vingi kukopa ili kuendelea kutoa huduma za matibabu. Utafiti huo unapendekeza mamlaka ya SHA ifanyie mfumo huo marekebisho kama kuchapisha madai ya NHIF yaliyothibitishwa hadharani na kuyatatua kwa awamu. Winfrey Owino, KTN.